Muru auladakum bisalati inda sab'i, waamrisheni watoto wenu kwa swala wanapofikia miaka 7. Wadribu alaiha biashr, na muwachape kama watakuwa wameiacha swala kwa miaka 10, wakishafika miaka 10. Hii hadithi ilikuwa inatoa nembo ya kujali dini, majukumu ya dini. Mtoto amefika miaka 7 tu, mwamrisheni swala, aende nayo aizoee, manake tayari swala haitokuwa swala bila ya mafundisho yote ya dini. Wakifika miaka 10 wakiwa wataacha, chapa kidogo, atie akili. Sasa hebu fikiri tulikochukuliwa mpaka watoto tunaona wakakae huko boarding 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 tangu bado mdogo, tunaona akili yetu ndio sawa sawa. Hii swala hii na kumfundisha dini utamfundisha wakati gani? Je, yule aliyepanga mambo dhidi ya dini atakuwa yuko wapi na mtoto wako? Si umempelekea mwenyewe? Anapeleka anachotaka kule, we mtoto hukai naye. Wote hatutaki kukaa nao kabisa. Hebu tujiangalie vizuri jamani, hii dini yetu Mungu anavyotutaka tushikamane kwenye nini na sisi tuko kwenye nini, ili tujiangalie tunailinda. Ni kweli mlinzi ni Allah, lakini juhudi zetu zitatizama tumefanya nini. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri.